Hii hapa hii. Hii tunasema kwamba Dikupatile Odina muombezi. Kilichomfika hajakuwa wa kumwombea. Pamoja alitamani kuwa wenzake wote wamemgeuka, hawajaweza kumwombea. Kwa hiyo hii mechi tumemaliza.
Naam.
Na Simba sasa hivi tupo kwenye asilimia 99.9 tuinue makwapa. Kwa hiyo tunawashauri mashabiki wote wanyoe nywele zao za makwapani, kwa sababu hivi suni tutainua kombe juu.
Naam, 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 naam.
Tofauti na wenzetu ambayo watabaki na ramani yao kwenye makwapa.
Naam.
Baada ya kupigwa na mtani, kuna mechi nyingine tena na mtani, unaizungumziaje?
Sasa ndio tunachosema kwamba mwanamume atajulikana kule.
Yeah.
Hii hapa haikuwa cha kupoteza, lakini tumefungwa. Kunguru kumnyea binadamu ni kitu cha kawaida. Alibahatisha amepata. Sasa akatufunge na kule ili mradi tuseme kwamba hatumuwezi.
Sawa.
Tunakwenda Kigoma kule kuinua makwapa. Ndio maana tumesema kwamba wote wajisafishe ili wasiwakwaze watu kwa ajili ya kuinua kombe. Tutainua makombe mawili mfululizo.
Naam.
Kwa hiyo tutakwenda kuinua kombe lingine Kigoma, alafu tutainua na la hapa. Kwa hiyo haya makombe yote utopolo hawatapata haya makombe.
Naam.
Yanga wanatamba na Mzee Mpili, na Mzee Mpili anasema tayari kashacheza mechi ya Kigoma.
Na ngoja ni
Unaendaje na confidence?
Sidhani kama ili kombe la ligi hawalitaki. Wangeomba Simba afungwe mechi zote mfululizo kupitia huyo huyo Mzee Mpili, alafu wao wakashinda mechi zote wakachukua ili kombe. Kwa hiyo Mzee Mpili sisi hatusumbui. Ina maana hapa alibahatisha, mpira ulionekana umechezwa, lakini walipata matokeo. Tunaenda sie kuchukua kombe, Mzee Mpili twende naye kule akatangaze kule tena ubingwa, ili mradi tumpigie saluti. Ina maana sisi focus yetu kuchukua haya makombe yote mawili kuwanyong'onyesha. Naona kuna baadhi ya waandishi wa habari wengi wanajinasibu na hawa wachambuzi wakisema kwamba Yanga amemfunga Simba kwenye ligi misimu mitatu mfululizo. Hii wanaufukuza upepo, wanatukosea. Simba tarehe 29 mwezi wa 4 2018 Erasto Nyoni kashinda goli hapo kupitia cross ya Shiza Kichuya 2018.
sawa sawa. Sawa kabisa.
Tarehe 16 mwezi wa pili sawa sawa 2019 Meddie Kagere katetema hapa.
Safi sana.
Ramadhani Kabwili kashindwa kudaka mpira wa kichwa aliopiga. Kwa hiyo 2019 hiyo misimu mitatu tunajiuliza wamepata wapi? Hii ndio tunasema wana Simba kwamba hawa watu wa utopolo kazi yao kujifariji tu. Ndio tunasema kwamba Mzalamu kasema kobwina umoto midevu yokokwa.
Naam, kujifariji kwenye media kama hivi. Sawa.
Wanapuliza moto huku ndevu zinaungua.
Sawa.
Pia wanaendelea kujinasibu kwamba Simba akija rais hapa tunamfunga kwenye mechi yao. Hatukatai wana Simba. Sie tunakubali anatufunga kwa sababu si tumeona hizi mechi mbili tatu kweli tumepoteza, tunakubali maneno yao, lakini na sisi tunawaambia kuna fainali Kigoma. Simba kila rais aliyoingia sisi tunapiga nyingi. Kaja Nyerere tulitia 6 hapa.
Sita ya.
Umeona, akaja Mwinyi tulitia 4, akaja Mkapa tulitia 4, akaja Jakaya tumetia 5.
Sawa. Tano ya.
Akaja Magufuli tumetia 4. Mama Samia Suluhu, mama wa mama, mama wa nchi yetu, Kigoma hayupo, wakae wajue. Wao wanategemea hiyo, tunaenda kutia nyingi kule, zawadi yake tunaenda kuichukua kule, tunamletea. Kwa hiyo wajipange juu ya hilo.
Naam.